Yo, sijui kama umesikianga history ya watu, sijui yo, after breakup ni kama unatafuta njia ya kutafuta revenge kwa mtu wako mwenye, and especially wale wenye wame heartbreakiwa, Wanatafutaka njia ya ku revenge kenya amefanyiwa. And I need to tell you something. Unaona, the best revenge you can ever give a person, and especially after break up, sorry, after breakup, ni you work hard and you take care of yourself. Hizo vitu mbili ni revenge enough, zitampiganisha huyo mtu wako. Kila siku akiswipe hivi Instagram, anaona picha yako hivi, anasikia kukufa kwa sababu ya venye umejiendeleza. And especially wanawake, unaona ukiwachwa, whether umeachwa na mtoto, hujaachwa na mtoto, ukiwachwa tu hivi, hata usimpigie sijui simu kama 20, usimwandikie messages paragraphs after paragraphs. Are we together? The best revenge ni tafuta kazi, tafuta kitu cha kufanya, chapa kazi, fanya kazi kwa bidii, jikeep busy, keep yourself busy, occupied, and then ukishashika mshahara hivi, take care of yourself. Take care of yourself. Kama ni makucha, weka zile makucha unatamaningi, unaona zenye zote umekuwa ukisave kutoka online, huo una screenshot huku na nywele, enda sukwa hizo nywele zote, makucha tengenezwa, nunua nguo smart, anza kuvaa kulingana na shape ya mwili wako, nguo ambazo zinakupendeza, and thank me later.
So wanawake, umeketi ama umesimama, whatever you are doing, please wear earphones. Sitaki nikuaibishe, sitaki nikuaibishe. So mimi mahali niko, I'm sitting down and nataka niwaonyeshe one simple Kegel exercises. Some of you hamjui Kegel exercises ni nini, mwambia you Google that shit cause it's good na inawasaidia, but some of you hamjui. Kuna zile za kufanya kama umelala chini. Unaona ukilala chini, especially ukilala flat facing up, you do those movements za kufanya pelvic yako ikuwe sawa. But now if you're sitting down ama if you're standing, I want you to do this. Nataka tufanye na wewe, alafu kuanzia leo ukuu ukifanya hivyo. Nataka kwa kavijeje, nataka ubane bana, ni kama unarudisha juu, bana, achilia, bana tena, achilia. Nataka ufanye hivyo for like a whole minute. Bana, achilia, tena, juu chini, juu chini. Kwa kavijeje fanya ni kama unaenda kutoa mkojo, alafu ni kama unabana. Hiyo ni Kegel exercises yenye watu wengi hawafanyangi, hawajui, but just doing that inakusaidia kwa kavijeje. And also it's also good wakati mna shag, ukifanyia jamaa hivyo, mpe 10 seconds kama hata kuwa amemalizana na hiyo shughuli. Hmm? Sawa.
Yo, my people, yo, another video, okay? So leo nataka tuongelelee nguvu za kiume. Nguvu za kiume, unaona kama unataka huyo baba wako kila siku anataka tu, kila siku anataka, yani inapeanga mtu nguvu zingine. Msiende hizi maviagra ama vitu gani, no, wachaneni nazo, wachaneni nazo kabisa. Now kama unataka hizo nguvu za kiume, try this. Enda pale sokoni, nunua nduma, nunua sweet potatoes, alafu nunue njugu. Umesikia ni vitu ngapi nimesema? Nduma, sweet potatoes, njugu. Nunua tu hizo, hata usiongeze vitu zingine. Sitaki kukupea kitu expensive. Nunua hizo, kuja kwa nyumba, zichemshe, usiongeze kitu kingine, usikaange, usifanye nini, just chemsha them. As for njugu you can just dry them. Unaweza zidry hata na microwave ama oven ama hata na jiko tu. Mserve breakfast hizo. I know watu watao wanapenda hizo zenye nimetaja, lakini usimwekee hizo. We mwekee nduma, a piece of nduma, mwekee a piece of sweet potato na tunjugu hapo kando, and thank me later.
Nakwambia huyo mbaba wako atakuwa anatokea kazi anakutafuta, anamaliza kukula supper anakutafuta, akishamaliza kukula breakfast unaona anakuja anakuspank nyuma hivi. Ebu muende mjaribu afu mkuja na testimonies. Mimi I live by your testimony, so indeni mniletee testimonies. Yo, my people, my people, eh? I hope watoto wako shule. So leo nataka tuongee kuhusu mademu wenye wanajua mili zao. Demu mwenye anajua ukiniguza mahali fulani na kuambia mambo yatachemka. Like demu anajua ukiniguza hapa na kuwa aroused, ukiniguza hapa kidogo kidogo nitakuosha na maji ya uhai. Hao ndo mademu nataka tuongelelee. And I want to tell you this guys, you can never know your body kama we dem, kama dem haujawahi jiguza. I know na kuwaga against kuambia msijiguze, msijidj, msinyonge madem, but I need to tell you something. Wewe kama dem hautawahi jua ni wapi ukiguza una feelingi vizuri unless wewe mwenyewe ujiguze ndo ujue. You need to touch yourself there, usikie venye unasikia ukishajiguza, and then wakati wa kushagi ikifika, you order him around, tell him niguze hapa, niguze hapa, fanya hivi, do this and that, okay? But unless like you have to really know your body. Wewe mwenye hujawahi jiguza mahali kwingine, unajiguzanga ukipita na nini, unajiguzanga na maji Wakati wa kuoga na ni mbio mbio, hata mafuta ujipakangi hapo. Hata ukijipaka mafuta ni kama unajiaibikia na niwe peke yako uko hapo. How will you ever know ni wapi ukiguza unasikia vizuri? Utajuaje? Now you know. Yo, yo, my people, yo. So nataka tuongee kuhusu wanaume, na leo nataka tuongee topic yenye ni very sensitive, a very sensitive topic. So nataka tuongelelee about circumcision. Nataka tuongelelee about circumcision, mwanaume mwenye amepitia na mwenye like differences, okay? So nilipata DMs about mademu wakiniambia sijui, nilienda kwa jamaa fulani alikuwa hivi, ako tu sawa, and then nikaenda kwa mwingine nikapata amefanyiwa circumcision tofauti, and she was like, kwani zinafanyangwa tofauti? And now I am here to tell you, hii only men can tell us the truth, okay? Only men can tell us the truth. So mwanaume mwenye una watch hii, you can tell us in the comment section, kwa sababu mademu wameanza kuogopa. Do you know circumcision is done differently depending na unatoka wapi, like unatoka kwa which tribe, and also unafanyiwa wapi, unafanyiwa home huko ushago ama unafanyiwa hosi? Do you know that? Kuna wengine wanaachwa kakitu hapo, kama huyo dem aliniambia ameachwa na kakitu hapo, hayuko tu nini ile circumcision normal, kuna kakitu kamebaki hapo. Kwa Wakikuyu kuna jina wanakaitanga, I just don't know, I don't know that name, but kuna kana kuanga na jina, okay? Mwenye anakumbuka atatuambia hapo in the comment section. But just to clarify this, wanaume, hebu ambieni mademu in the comment section that hata kama umeachwa wako kakitu ama haujaachwa, mrija ni mrija na inafanya kazi yake. Are we together? I think depending na tribes, kuna tribes wanaacha ako kakitu hapo, wanasemaga ati kanaongezaga utamu, wanasemaga ati kanaongezaga utamu wako kakitu. And then kuna dem aliniambia hako kakitu ni uchungu, alisikia ni kama kanamrarua hapo chini akiingia, alisikia ni kama kanamrarua hapo chini akiingia. So you guys in the comment section, hebu niambieni experience yenu na circumcision.